Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Uncle Shamte amekuja kumjibu Rom Jones baada ya kuwa amemposti Diamond, akamwambia kwamba Mondi sasa hivi yuko zake Nigeria, ni mpweke, hana furaha na akasema kwamba na sijui tena mpenzi wake atamletea lini mabuti, maviatu yale, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma Diamond aweza kuletewa viatu na mpenzi wake, lakini hatumfahamu. Japokuwa Diamond anasema kwamba yule mpenzi wake yupo nje ya nchi, ni nani yule hatumfahamu, lakini yupo nje ya nchi ya Tanzania. Na watu wakaanza kuguess huenda atakuwa ni Zari, huenda atakuwa nani. Kwa hiyo Rom Jones amekuja kuposti video ya Diamond akiwa zake huko anasikiliza ngoma ya kwake Mac Voice featuring Mbosso, bonge la ngoma, ngoma moja makini sana, na amekaa kihuzuni huzuni fulani hivi. Alafu Rom Jones ndo akaja akaposti video. Mtu angalie kwanza video, alafu tumsikie alichosema Uncle Shamte kuhusiana na huyo mwanamke aliyemletea mabuti Diamond Platnumz, wana malengo gani? Kwa sababu Uncle Shamte ni mtu wa karibu sana. Kama ndio video, Rom Jones alikuja tu akasema kwamba mdogo wangu kipenzi akiwa zake mpweke nchini Nigeria, sijui ataletewa lini tena mabuti na mpenzi wake, au sijui wameshafarakana. Alafu akaanza akaweka emoji za kulia na huzuni na akiwa hana furaha kabisa. Uncle Shamte yeye kama baba ambaye anashinda na mama yake Diamond Platnumz kila siku, yeye kama baba japokuwa ni stepfather, lakini bado anajua vitu vingi sana kuhusiana na familia, kuhusiana na maisha ya Diamond, kwa sababu ndo wanasimamia miradi ya Mondi, wao ndo wanajua Diamond ana nini, wao ndo wanajua Diamond ana kitu gani, hadi unaweza kuwa unajua Diamond ana kiasi gani cha pesa kwenye akaunti yake, akaunti zake za benki, kwa sababu wazazi lazima kidogo wajue kinachoendelea kwa kijana wao, wasije siku moja Diamond hayupo halafu pesa zake zikawa zikapotea tu kwa juu juu, umeona. Lakini kama anajua basi inakuwa ni vigumu pia hata kudhulumiwa pesa zake. Sasa baada ya Rom Jones kusema kwamba itakuwa mpenzi wake na Diamond aliyemletea viatu wameshafarakana, Uncle Shamte akaja kumwambia kwamba hawajafarakana Rom Jones, hawajafarakana, bado wapo vizuri tena, wako vizuri sana. Akasema kwamba inshallah hadi ndoa ifanyike, yani kwamba hawa watu Mondi pamoja na mpenzi wake wana kinachofuata sasa hivi ni ndoa. Je, huyo mpenzi ni nani? Sisi tunatamani kumjua ni wa wapi, lakini wameshaamua kufanya siri, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma kama Diamond alitaka kufunga ndoa na yule mwanamke mpaka leo hii alitaka kufunga naye ndoa, japokuwa ndoa ilipigwa chini kwa sababu yule mwanamke alionekana kuwa na wivu sana. Na baada ya Diamond kuonekana, ilikuwa ni siku ya I Am Zuchu, wanamtambulisha Zuchu, wanamtambulisha rasmi. Aliweza kuonekana Diamond akiwa anacheza na kina Wema, anacheza na kina Tanasha, sorry, alikuwa ni Hamisa Bezeni, Wema pamoja na Hamisa. Alafu yule mwanamke alikuwa nyumbani anaangalia kwenye TV, ambaye ndo mpenzi au mke mtarajiwa wa Diamond aliyekuwa anataka kufunga naye ndoa. Alipotazama zile video akaumia sana, akaanza kulia, akatuma mameseji, si ni nini, bado unakumbatiana na wake zako, si nini, mimi siwezi. Sasa Diamond akamwambia kwamba mimi kama ndo hali hiyo jamani, ndo kwanza mimi hawa ni marafiki, tushakuwa kama marafiki, though nimezaa na Hamisa, Wema alikuwa mpenzi wangu, lakini ushakuwa vile washikaji wanasema kwamba ukishafahamiana na mtu, ukishajuana na mtu, ule yani kusema kwamba nimemsahau ukampotezea, labda mmoja wapo awe kichaa, yani kwamba nishamsahau huyu. Lakini kama mtu umekaa naye mwaka moja miezi sita, mpo mna share kitanda sometime, kwa hiyo kumsahau inakuwa ni vigumu. Hata kama umeshaachana naye, lakini atabaki kama rafiki, kama mliachana pasipokuwa na bifu lolote, anakuwa tu mshikaji. Lakini yule dada alikuja kuona wivu, lakini mpaka leo hiyo mwanamke hatumjui ni yupi, japokuwa anasema kwamba alikuwa amechanganya nchi kama tatu, Burundi, si Uarabuni na Tanzania. Sasa amechanganya uraia wa nchi tatu, ni mwanamke fulani kuwa ni shombe shombe. Lakini sasa huyu naye ambaye anasema Uncle Shamte wanataka kufunga, watafunga ndoa, mpaka leo hii hatujamjua, ndo aliyemletea viatu Diamond, vile viatu ambavyo vikaonekana ameenda kufanya shooting ya unachezaje. Huyu anasema kwamba Uncle Shamte, Mtaje basi tumjue shemeji yetu. Wanasema kwamba amen, kumbe Diamond anataka kufunga ndoa. Wanasema Uncle Shamte hakuna mtu wa kuoa hapo, labda kama sio Diamond, lakini tunaamini hakuna mtu wa kuoa hapo. Wanasema kama Uncle Shamte inshallah, tutajie jina la tumweke kwenye dua zetu inshallah. Tuomba basi tutajie jina tumweke kwenye dua zetu, tuanze kwa tunamwombea mara moja moja. Wanasema Uncle Shamte, uncle ni moja tu. Nakuelewa sana we baba, nakuelewa sana. Wanasema kwamba Uncle Shamte, kila hila kuna nini cha kuoa jito au sio? Jamani. Wanasema kwamba Uncle Shamte, mashallah, inshallah, Mwenyezi Mungu atusaidie, msanii wetu Simba aweze kuoa. Wanasema kwamba Uncle Shamte, inshallah amin, pia namwombea apate ndoa yake inshallah, inshallah, inshallah. Wanasema kwamba akioa asirudi tena kwa Zari, maana Zuchu ataona wivu watoto waje Bongo bila mama yao. Wanasema kwamba kabisa, yani tunamwombea Diamond aoe kabisa, hata mimi nipo nyuma yake. Uncle Shamte, tuambie basi tumjue ni nani huyu ambaye anamuoa Diamond. Tuambie ni nani ambaye anamuoa Diamond. Wanasema kwamba Ala J una ufala mwingi sana kaka. Wanasema kwamba du ise Mlamba Lipsi anataka kufunga ndoa. Uncle Shamte, tuambie anamtoa wapi tuweze kujua. Tuambie anamtoa wapi waweze kujua. Mtajua tu, ni swala la muda. Kwa sababu kama kashasema Uncle Shamte kwamba hawajaachana wala hajabwagana yeye na mpenzi wake, yani Diamond na mpenzi wake bado wapo wote. Sasa Diamond ndio mpenzi wako unamuonaga saa ngapi? Au ndo zile ambao Diamond amepotea, anakaa naye anakuwa au yani nashindwa kuelezea, au kwa sababu ni mchumba haitakiwi pia hata kukutana naye mara kwa mara, kwa sababu kama umechumbia unataka kuoa, umeshatoa labda posa, manake hata mambo ya kuonyesha onyesha kumala upo naye inakuwa sio ushikaji. Kwa inabidi tuje tumfahamu siku ya tukio lenyewe. Kijana inaonekana sio ameshakuwa. Diamond ameshakuwa, ndio maana sasa ameshakuwa ni mstaarabu sana, pia ni mstaarabu kwenye issue zake. Haonyeshi kwamba yuko na wanawake tofauti tofauti, hapana, kashaacha kabisa hizo mambo. Lakini vile vile naamini huyo mwanamke wambea anakuwa anaona Instagram, anakuwa anaandika andika, oh Diamond yuko na nani, yuko na Zuchu. Huenda Zuchu pia anamfahamu mpenzi wake na Mondi, kwa hiyo anakuwa anawaambia ni kiki tu hizi tunafanya. Wanasema kwamba kwani hujaletewa mabuti yake mpaka leo? Wanasema kwamba nilimiss kitambo, sijamuona jamani. Wanasema jamani, mtanifanya nitende dhambi ya kutamani mali za Zari, huku kutamani ni dhambi jamani. Huyu kaka siku nikimpata nitampa bure. Siku nikimpata nitampa bure. Jamani, na mimi nianze tu kuimba kwa sababu kuna wanawake wengine ambao wanakuja, what this nigga? Huyu jamaa mbona ni mshikaji alafu anakuwa aise. Hatari sana. Dunia hii, dunia simama. Ni mshikaji alafu anakuambia nikimuona Diamond nitampa bure jamani. Like it's serious? Hii dunia inazidi kukwisha. Ndio hivyo bana, Mungu atunusuru na kizazi chetu. Nimepita kwenye page yake huyu jamaa alivyo jamani, ni hatari. Ni mshikaji by the way. Okay, acha twende tu kwa sababu tuliyataka wenyewe. Ten ten. Unasema kwamba Uncle Shamte, big up sana.